Ole wako uwe ni miongoni mwa ambao kwamba watakwenda kushtakiwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siku ya Qiyama. Mtume atakwenda kusimama aseme, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Mtume atasema watu wangu wameifanya hii Qur'an ni yenye kuhamwa. Wanawachuoni wanasema kuihama Qur'ani kuko kwa aina mbili: kuihama kuto kuisoma na kuihama kuto kuifanyia kazi yaliyomo ndani ya Qur'an. Wote wawili hawa wanahesabika wameihama Qur'an. Qur'ani yazungumza kuunga udugu, Qur'ani yazungumza kuto kusengenya, Qur'ani yazungumza hivi. Leo watu wanalalamika, mambo mingi, lakini kwenye Qur'ani hayafanyiwi kazi, hatufanyii kazi, sijui sheria, si hatuna sheria ya Kiislamu. Na kuuliza hayo ambayo kwamba hayafanyiwi kazi ni machache kuliko ambayo kwamba yanatakiwa yafanyiwe kazi lakini hatuyafanyii kazi. Kaangalie tu Suratul Hujurat, Hujurat ile ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli. Kaisome sura ile, hebu kaiangalie ile Suratul Hujurat, yale mambo yaliyotajwa mule, alafu yaangalie, je, mimi nayafanyia kazi?